Baada ya kushuhudia dabi ya Kariakoo hapo jana, tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wao mechi ndio ilikuwa upande wao, wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5-1 mbele ya mtani wao Simba Sport. Ilikuwa ni mechi ya namna gani? Karibu tuzungumze na SADICK YANGA ambaye naye alikuwa uwanjani akishuhudia mchezo huo. Niko sambamba na Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Tumeshuhudia dabi ya Kariakoo jana mkifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5-1. Kwanza ilikuwa ni furaha kiasi gani kwako kama shabiki ambaye ulijitokeza kushuhudia mchezo huu?
Ni zaidi ya furaha kusema kweli, ni zaidi ya neno furaha kwa sababu kwanza tumeshinda, tumepata alama 3, lakini tumeshinda zaidi ya mtani wetu ambaye ndio mpinzani wetu namba 1 kwenye ligi yetu, lakini tumeshinda goli 5. Ni ushindi wa kihistoria, ni ushindi mnono, ushindi mzuri ambao kila mwananchi wa Dar es Salaam Young Africans anakuwa proudly na ushindi wa namna hiyo. Tumecheza mpira mzuri, tumewafunga goli zote halali. Yaani hawana namna yoyote wanaweza wakaongea kwamba tumewafunga goli la offside, tumewafunga goli sio la nini, tumewafunga magoli halali kwenye open space, tumetengeneza nafasi, tukawafunga magoli. Hata goli la penalty mtu alikuwa na kwenye box na akakatwa. Sheria ya mpira ni penalty, ni moja ya sheria katika sheria 17 za soka. Kwa hiyo Arajiga akafunika. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni furaha, ni furaha na furaha isiyo kifani. Hatujachukua ubingwa bado, ligi bado ni ndefu, lakini unapoona unaweza kumfunga mpinzani wako wa karibu ni indication nzuri kuelekea kwenye ubingwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wachezaji wetu, benchi la ufundi, lakini pia na uongozi wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said.
Jumatatu imekuwa ya namna gani asubuhi huku mtaani kukutana na marafiki, watani zako?
Jumatatu imekuwa ya moto sana. Sisi tumeibatiza jina la Jumatatu ya Baraka, lakini ndugu zetu kusema kweli wapo wenye vifua wanaweza kuhimili kidogo wakajipapatua na nini, lakini wengi wao wanatia huruma, wanatia huruma. Wanatia huruma kwa sababu kila ukikutana na mtu anakufanyia 5. Sasa kama una kifua unaweza ukarusha ngumi.
Ni lipi labda unalozungumza mkiuliza vipi jamani kimewasibu nini jana?
Wengi wanamlaumu mwalimu. Wanamlaumu mwalimu kwamba alishindwa kuwasoma vizuri Yanga na kujua udhaifu wa Yanga uko wapi na uimara wa Yanga uko wapi. Kwa hiyo inaonekana mwalimu wamemuona sasa hatoshi. Tulikuwa tunawaambia mwalimu wenu ni mbovu, mpira mnaocheza haueleweki, timu hataki kuibadilisha, timu hataki kuipangua kwa namna yoyote ile. Ana force wachezaji wale wale ambao wanaonekana wameanza kuchoka, maskini ya Mungu. Lakini yeye ana vijana pale wadogo wazuri sana. Kuna fullback Duchu, alikuwa kule Geita, sio? Alikuwa anafanya vizuri. Kuna fullback Mwenda, anafanya vizuri, ana uwezo mzuri. Wana mtoto kazi yule Hamisi, ni midfield mzuri. Lakini hawataki kuwatumia wale watoto, hawataki kuwapa nafasi. Sisi tunatumia vijana wadogo pale, kina Kibabage, kina Mzize, ni vijana wadogo tu, lakini wanapata experience na wanacheza. Sasa sisi tumewapa wake up call, wajitathmini, wajaribu kujitafuta upya kwa sababu wanaelekea huko, mashindano ni mengi na mechi ni nyingi, kwa kweli watakuja kudhalilika. Azam FC anacheza naye hivi karibuni. Ata nini? Atamwadhibu.
Azam tena.
Atamwadhibu. Ana timu mbovu. Ana timu mbovu. Asipoamka ana timu mbovu. Dirisha dogo aboreshe timu. Ingekuwa ni Yanga ile tungevunja kikosi chote kile.
Ni Yanga ingekuwa ndio ile mngevunja kikosi chote.
Yaani sisi Yanga jana tuvae jezi za Simba, sisi ndo tuwe wale. Alafu wale wavae jezi zetu. Sisi kile kikosi chote tungevunja.
Mtaanza upya.
Tulifanya hivyo sisi mwaka 88 nadhani. Tulivunja timu nzima. Timu nzima. Tukasajili wachezaji wapya na leo Yanga ile pale. Kwa hiyo hiyo kwetu sisi sio shida zetu. Tuna uwezo wa kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi na yakazaa matunda.
Kama ilikuwa ni sehemu gani? Wewe kama shabiki ambaye unatazama mchezo ule, bila shaka unakuwa unatazama pia kinachoendelea. Wana wachezaji ambao wapo wamesajiliwa, kina Ngoma walipata nafasi ya kuanza, Miquissone aliingia, Chama naye alikuwepo.
Narudi pale pale kwamba kinachowafilisha Simba au kilichowafilisha Simba pale kwenye mechi yetu ni fitness level ya wachezaji tulionao. Ubora wa wachezaji mmoja mmoja, wana wachezaji wana vipaji. Let's say Saido mchezaji mzuri sana lakini maji ya jioni. Fabrice mchezaji mzuri. Fabrice wa mwaka 2016 umshiki. Fabrice Luamba Ngoma Awe midfield kabisa, midfield yani unasema midfield mzuri Fabrice. Anacheza timu yote duniani. Lakini sasa hivi Fabrice gari ya mkaa. Trip shamba, trip garage.
Sasa mlikuwa mnamtaka na nyie.
Tulikuwa tunamtaka tukaambiwa kwamba sasa hivi hawafai. Hawafai kwa sababu uwezo wake, fitness level yake iko chini. Hapana, story tu, afya yake mgogoro. Sasa kwa namba anayocheza yeye hataki kuwa mtu wa afya mgogoro, anatakiwa kuwa mtu ambaye yuko fit kweli kweli. Kule mbele kidogo mtu wing na nini unaweza kutafuta kidogo akawa afya mgogoro, anaingia anakichafua lakini sio kwa lembo ya kiungo mkabaji. Ni nafasi ambayo inataka mtu mwenye uwezo kweli kweli.
Mtani ni kama vile amekaa kimya, hana la kusema. Hii wiki mmepanga iishe lini ya hizi goli zenu tano?
Sisi tulitengeneza mission tulikuwa tuna ratiba yetu. Tukaanza na mechi ya Singida Big Stars, Azam FC, then Simba Sports, baadaye Coastal Union. Tunazitaka hizi pointi zote 12 hapa. Alhamdulillah tumeshakusanya pointi 9. Tunakwenda Tanga kesho inshallah, sisi tutaondoka kwenda kusupport timu yetu kwa ajili ya mechi ya tarehe ya Jumatano tarehe 8 pale Mkwakwani. Kwa hiyo ni mission tafuta saka ubingwa. Sisi tunataka ubingwa wa ligi kuu urudi kwetu. Tumekosa ngao ya hisani pale Tanga mbele ya mtani, lakini tunataka kombe la ligi, lakini pia tunataka kombe la FA. Kwa hiyo watatusamehe tu, tumetengeneza timu imara sana kwa ajili ya mashindano kama haya na ya kimataifa. Ile timu kwenye mashindano kama haya madogo madogo akichanganya mtu atachukua 5, 7, 10 kawaida. Kuna siku pale kwa Mkapa pale tutampiga mtu goli 10.
Mkapa pale. Kwenye ligi hivi?
Ligi hivi hivi. Kuna siku mtu ataingia kwenye mfumo wa Master Gamondi atakula 10.
Simba jana nao waliingia kwenye mfumo.
Simba waliingia kwenye mfumo kuanzia wachezaji mpaka kocha wao.
Kwa nini?
Kocha alishindwa kufanya changes yoyote. Angalia sababu alizofanya, hakuna sababu iliyomsaidia. Ukiacha sababu ambayo alifanya bila kutegemea ya Kibu Dennis ambaye kwake yeye ndio kama key player.
Na aliwasumbua Kibu.
Yeah, Kibu hakutusumbua in such, alikuwa anajitoa sana. Alikuwa anajitoa kujaribu kutaka kuto prove wrong kwa kile ambacho alikifanya last season, lakini pia kwa kichwa kinaendelea nje ya uwanja. Unajua ni mchezaji pekee ambaye aliongea kwamba nitawakanda. Kwa hiyo kama Simba angepata matokeo, Kibu angeonekana ni man of the match. Lakini pia walimpa heshima hewa au heshima feki kwamba atakuwa mgeni rasmi. Sasa unfortunately mgeni rasmi aliondoka uwanjani anachechemea. Si kitu kizuri sana, hatutegemei, hatufurahii mchezaji akitoka na injury, lakini tunamsihi kama mchezaji hataki kuchagua upande. Mcheza mpira maisha popote. Leo uko Simba, kesho uko Yanga. LB Jonas Lunyamila ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza kwa mafanikio makubwa sana wakiwa na, lakini anacheza timu zote mbili. Vile vile akina Zamoyoni Mogella, akina Mzee Sande, akina wote unakuta alicheza Simba, alicheza Yanga, akina Mrisho Ngassa, kacheza Young Africans, kacheza Simba Sports, kacheza Azam FC. Mcheza mpira huna kwenu, yani kwenye mpira maisha popote. Kwa hiyo unatakiwa angalau ujitengeneze katika level ya ushabiki, ujiondoe, ufanye kazi. Fanya kazi yako professionally, itakusaidia sana baadaye.
Pengine hizi ni salamu kuelekea kule Mkwakwani kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union.
Yeah, obviously ni salamu. Tunakwenda Tanga, tunazitaka sana alama tatu za Mkwakwani na inshallah tutazipata kwa sababu tuna kikosi imara ambacho kina kila, yani kina uwezo wa kuzitafuta alama tatu. Kwa hiyo bila shaka tutazipata alama tatu na tutarudi tunachekelea ili tuweze kupumzika kidogo wakati tunasubiri mechi za kimataifa tukiwa tumekusanya alama zote na tuendelee kuongoza ligi.
Shukrani sana.
Asante.